Mimi ni Aurelia Nyakunga.
Aurelia Nyakulunga.
Nyakunga.
Nyakunga, karibu.
Asante.
Nini changamoto?
Mimi tatizo langu nilikuwa nyumbani mwezi wa pili muda wa saa 11. Wakuja wifi yangu na mdogo wake wakanisalimia vizuri, nikawakaribisha ndani, wakakataa, wakasema tunaendaga. Sawa, naanza kuwatoa ndani, kukaa nyuma ya nyumba, wakasema tusingekaa ndani, wewe ni mchawi, uponye mtoto wetu. Nikasema situkae basi tuzungumze. Wakasema ah, kwa vile kuna watoto wako. Wakaondoka. Kuwa kurudi ndani niwaambie watoto walipotea, hatukuwaona. Nilienda kwa kitongoji,
Nani walipotea?
Wao wenyewe wakawa hatukuwaona, na pao sio mbali, hatukuwakuta. Nilienda kwa kitongoji, alisema atawatafuta, hakupatikana tena, akawa na mgonjwa huyo ameenda mbali. Alivyorudi nafuatilia, naona sijapata jibu.
Sasa wewe unawataka, unawatafuta au wa nini?
Mimi nawatafuta tukae tujadiliane tuyamalize, sijui mawazo yao,
Kwa hiyo hujawapata
sijawapata.
tangu mwaka jana.
Mwezi wa pili mwaka huu.
Kwa hiyo unaendelea kuwatafuta. Mwenyekiti wa mtaa umemwambia?
Nilimwambia anaendelea kuwatafuta, sasa sijui hawapati kwa jinsi gani, lakini wapo.
Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Kwa hiyo wewe unataka muongee myamalize.
Tuongee tuyamalize.
Lakini wao walikuwa wanakutuhumu wewe.
Sasa wenyewe walikuwa wawili, mimi nilikuwa peke yangu, na walijua mle ndani hamna mtu. Bahati nzuri wakakuta mle ndani na watoto.
Mumeo yupo? Haya, mwenyekiti. Issue ikoje hii bwana? Mama anataka wayamalize, sasa wale jamaa waonekani.
Ni kweli mkuu wa mkoa, kwa jina naitwa Pius Msanzi, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema. Swala hili huyu mama alileta kwangu. Alivyolileta ni watafute wale watu, wakawa wameenda Ikonda kwa ajili ya kumuuguza yule mgonjwa. Kwa hiyo mpaka leo hawajarudi, tunaendelea kuwatafuta.
Ah, wanauguza.
Wanauguza mpaka saa hizi hapa.
Kwa hiyo hoja yao ilikuwa ni nini sasa wale? Ndio yule mgonjwa.
Hoja yao yani wanasema huyu ni mchawi ndio anayeroga yule mtoto. Ndio hoja yao kuu. Sasa sijawapata ili tukae nao tuweze kulimaliza ili tuliweke liwe vizuri.
Okay. Aha.
Asante.
Basi endeleeni kuwatafuta mama. Ngoja wauguze kwanza. Au ulikuwa unataka kusemaje? Wewe unawaona mtaani?
Mimi langu ni hilo tu. Wapo.
Unawaona?
Wapo.
Mara ya mwisho umewaona lini?
Jana.
Mwenyekiti, mbona wanaonekana jana wapo? Inawezekana kweli labda mtaani wanaonekana.
Mimi kama wamerudi nitawafuata.
Labda wamerudi. Basi mama, hebu kaa na mwenyekiti, mweke mpango basi aweze kuwaita myamalize. Mwenyekiti, hebu suluhisha hilo jambo likae vizuri.
Hakuna shida.
Sasa nendeni mkapange pale na mwenyekiti. Nenda tu pale ukaongee na mwenyekiti mjipange.